Baba oye! Mimi naitwa Jeremiah Kioni kutoka sehemu bunge ya Ndaragwa. Ndaragwa ni kule Nyandarua County. Nyandarua County iko ndani ya Mount Kenya Region. Kule walisema ya kwamba baba hawezi akafika na hawezi akapokelewa, lakini alikuja akafika mwenyewe na akapokelewa. Wakasema ya kwamba hawezi akakuja kule bila kuletwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baba mwenyewe amejileta kule Mount Kenya bila kuletwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sababu yake ni kwa nini? Ni kwa sababu hata kule tunapotoka sisi pia tumeangalia na tumeona na tumeamua ya kwamba mwelekeo kwenda mbele, rais wa tano wa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Sasa langu ni hili, kama kule Mount Kenya tumeamua na bado tunaendelea kuwasihi, kwa sababu mambo ya kura ni kuomba na kuomba watu wawakubali, lakini tunaona mwelekeo ni mzuri. Kama kule Mount Kenya watu wameanza kumkubali baba, kama kule Mount Kenya watu wameanza kumkubali Raila Amolo Odinga, na nyinyi mmekuwa mkimpigia kura miaka hiyo yote hapo beleni, na waomba hili, hakikisheni ya kwamba katika kikapu chake kula zijaze halo, kula hapa Kilifi sijae kabisa ya Raila Amolo Odinga. Ni sawa sawa? Tukifanya hivyo kule itakuwa kujazia, na Raila atakuwa ameingia Ikulu mapema asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Sababu yake mawili tu niache. Kuna miradi mingi ambayo ilianzishwa na Raila Amolo Odinga wakiwa na Mwai Kibaki. Kuna miradi mingi imeanzishwa Kenya mzima na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia wakiwa na Mheshimiwa Raila. Sisi tukiangalia kutoka mlimani, mwenye anaweza maliza hizi miradi ni Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wacha nione kwa mkono tafadhali. Na waomba mwenye anaweza letea sisi amani zaidi Kenya ni Raila Amolo Odinga. Hii uhuru ambao tuko nao saa hii wa vyama mingi, na msikize hapa namalizia sasa. Uhuru tunao wa vyama mingi, mingi hapa Kenya uliletwa na Raila Amolo Odinga. Hello? Freedom of media, hii mambo ya media kuwa kila pahali wanaripoti bila kuogopa, huo that freedom ililetwa na nani? Raila Amolo Odinga. Sasa tunataka pia uchumi uinuke na njia kitofauti Kenya hii, na tunaamini ya kwamba Raila Amolo Odinga atatuletea mageuzi ya kiuchumi ili vijana waweze kupata kazi. Kwa hivyo nawaomba tena, hakikisha kwamba tumemsupport kule kwetu, tuko katika vyama vyetu, hatuabii tuingie ODM, ni kwa sababu anaelewa ya kwamba kuna uhuru ya kuwa kwa kile chama ambacho unataka. Yule mwingine anasema usipoingia UDA hauwezi kuwa kwa laini yake. Kwa hivyo sasa tukubali ya kwamba rais wa tano wa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana.